Katika kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka huu wanachama waliojiunga ni takribani 558,000, na hii inatafsiri kwamba kwa mtu mmoja mmoja kufikia milioni 3.3 wanachama. Hata hivyo bado uhitaji wa wanachama kujiunga ni mkubwa, kwani hao milioni 3.3 ni sawa sana 5%, na wale waliojiunga kwa kupitia mfuko wa afya ya mifuko ya bima ya sekta binafsi ni 1% na mfuko wa afya wa taifa yani NHIF ni 8%, na hivyo kufanya 14%. Kwa hiyo bado 86% hawajajiunga na mfuko aina yoyote ile, na hivyo ni muhimu sana kupitia kikao hiki kwamba tunahamasisha wananchi wajiunge, na wakishajiunga watafanya vituo vyetu viweze kutoa huduma bora zaidi, na ukiachia hilo na kufanya vituo viweze kujitegemea. Na hii ndio shabaha ya serikali, na hii imeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 3 kwenye eneo la huduma za jamii. Ukiangalia ibara ya 83 ya kipengele hii inasema kwamba moja ya vitu ambavyo itakifanya ni kuhakikisha tunaimarisha mifuko ya bima ili tukiwa tunaelekea kuwa na bima za afya kwa wote. Kwa hiyo hili ni swala ambalo limeainishwa vizuri katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Kwa hiyo mimi niweze kutoa rai kwa Watanzania wote wenzangu kujiunga na mfuko huu. Ni mfuko ambao ni mkombozi ili kuhakikisha kwamba wasipate changamoto zozote pindi wanapopata magonjwa, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba wale ambao wanakuwa hawana bima aina yoyote pindi wanapopata ugonjwa au changamoto za kiafya, basi wanakuwa wanapata changamoto pia ya kutafuta fedha ili kuweza kupata matibabu aina mbalimbali. Kwa hiyo kupitia mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa, tunaamini hizo changamoto zitakuwa zimekuwa addressed na wananchi wataweza kufurahia huduma kuliko kuenda na fedha za papo kwa papo kila wanapoenda katika vituo vya kutolea huduma, ambayo hilo linasababisha mara nyingi walio wengi kutokuweza kupata hizo fedha za papo kwa papo.